Family planning kuna changamoto hapa Zanzibar. Tukiangalia wale wanawake ambao wanatumia modern family planning method ni 14%, na tukiangalia wenye wangependa kutumia hiyo huduma lakini kwa sababu moja ama nyingine hawatumii pia ni 28% ambayo iko juu sana. Kwa hivyo na tumefanya mambo mengi kwa zile miaka ambayo imepita. Tumepeleka mashehe wengi kwa nchi ya Kiislamu kama Indonesia, Malaysia, Egypt. Lakini safari hii tumeamua tutumie mbinu nyingine kwa sababu wahenga wanasema huwezi ukategemea matokeo ukitumia tu mbinu moja na utegemee results nyingine. Kwa hivyo tumewaita watu kutoka Al Azhar University ambaye ni university ambaye inajulikana sana katika nchi za Kiislamu, ambayo wamefanya utafiti nyingi kuhusu hii mada ya family planning na wamefanya fatwa nyingi kuhusu family planning. Tukaona ni bora zaidi waje hapa Zanzibar watangamane na wadau mbalimbali ili watu wapate information ambayo inatoka sehemu ambayo inaaminika sana na inaheshimiwa sana ambayo ni hiyo Al Azhar University. Kwa hivyo hii ziara ilikuwa sisi kama UNFPA tunajivunia na tunaona ni ziara ambaye imeleta transformative action tayari. Kwa sababu gani? Watu walikuwa na dhana potofu sana kuhusu mambo ya family planning, na hao mashekh na experts waliweza kuelimisha watu hapo na hapo. Hata pale tulienda courtesy call mfano ambaye haikuwa inafaa kuwa na mjadala mkubwa, walipoona kuna dhana potofu walianza kueleza kwa ndani na kuelimisha watu. Tulikuwa na warsha na viongozi wa dini, tulikuwa pia na warsha na mabunge, House of Representatives Zanzibar, na pia tulikuwa na mdahalo pia na wadau wa afya. Kwa hivyo hii iliishia kwa kuwa na National Dialogue ambaye watu wadau mbalimbali waliweza kujitokeza na kusema watafanya nini katika taasisi zao. Kwa mfano, viongozi wa dini wamejirecommit na kusema wataendelea kuhamasisha wananchi, na pia wabunge pia walisema watatetea hii mambo ya family planning katika bunge, ambaye ni hatua kubwa kwa kwetu. Kwa hivyo hii tunaona hii mission ilikuwa successful sana kwa sababu watu waliweza kusikia kutoka wataalam na waliweza kueleza kwa ndani sana na vizuri. Yani kama watu wakisema dini haikubali family planning, hao masheikh waliweza kuieleza kwa ndani na waliweza kueleza dalili ziko wapi katika Quran, katika hadith na katika makubaliano ya wataalamu wa Kiislamu. Na wale walikuja walikuwa group ambayo iko mix tuseme, ambao wana taaluma mbalimbali. Kulikuwa na madaktari wabingwa ambao walisoma kwa ndani mambo ya dini, tunasema philosophy, Islamic philosophy ama Islamic theology, na kulikuwa na madaktari ambao wamesoma public health na mambo ya reproductive health. Kwa hivyo waliweza kueleza mambo ya family planning kutoka mtazamo wa Kiislamu na mtazamo wa kisayansi, ambaye ni kitu ambaye mara nyingi haikuji pamoja na sisi hapa Afrika na tuseme pia Zanzibar. Hakuna watu ambao wako na taaluma ya juu kama ambao wamesoma philosophy ya Kiislamu ambayo wanaweza kueleza kwa ndani, yani kama fatwa ikitolewa kuhusu hii mambo inatolewa vipi. Na mnajua Al Azhar wenyewe huwa ndio wanatoa fatwa kuhusu mambo mengi ya Kiislamu.